Hii inaitwa awamu ya sita kazini.
Iendelee.
Hii awamu ya sita, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia inataka ione wananchi wote mnaishi maisha yenye raha na kufanya shughuli za kijamii.
Eh. Sana.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo tunaamini hapa hii baiskeli itakusaidia, unaweza ukaenda Kariakoo, unaenda Karume, unaenda Kinondoni.
Ya. Ya.
Wewe unaishi wapi?
Yeah. Mimi naishi Sanze.
Lakini Sanze hapa unaweza ukaenda Chanika unafanya biashara, jioni unarudi.
Eh. Ya. Ya.
Baadaye utafanya utaratibu tukufungia mota.
Naam.
Ile mota unakuwa unabonyeza inaenda kama pikipiki.
Mheshimiwa, nitashukuru.
Sawa, ili uweze kupandisha pugu na kushuka.
Nashukuru mheshimiwa. Naam.
Aya, umeona?
Nitashukuru mheshimiwa. Kwa kweli mpaka raha.
Kitu umeona?
Ya. Hii kweli kazi endelee. Eh. Hii mama.
Haya, kata kona. Unaona kitu hiyo?
Ya.
Twende.
Mheshimiwa, sio mchezo.
Kata kona, kata kona. Jamani, mnaona hiki kitu kipya? Hapa breki una hapo menani, hapo unaweka.
Ya. Ya.
Hapo menani, sawa?
Sawa mheshimiwa. Hii break ya.
Unaongeaje kuhusu Mheshimiwa Rais Samia?
Mimi nampa pongezi sana kwa kazi inayoendelea. Nasema mama, endelea na kazi. Endelea na kazi, na kwa kweli sina la kusema sana sana. La msingi tu kumwambia kwamba mama aendelee tu na miaka 5 ijayo, ili aendelee kufanyia mambo mazuri kama haya. Sababu sijawahi kumpata mtu kama rais ambaye kashawahi kunisaidia kitu kama hiki. Nasema ukweli. Kwa hiyo nasema mama bana aendelee miaka 5 tena ijayo, ili aendelee kututumikia sisi watoto zake na kutuangalia sisi ambao wengine ni maskini.
Na wewe sasa hii isiwe tena unaenda kwenye nyumba ndogo, ufanye biashara.
Mheshimiwa bwana,
Unaenda unafanya biashara watoto wasome.
sasa mheshimiwa tumefunga tena nyumba ndogo sasa mheshimiwa.
Saa 12 tunaanza kufungua.
Hamna nyumba ndogo. Mheshimiwa, haiwezekani.
Unao wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Sawa.
Na watoto watatu, mwingine yuko form 3, yuko hapa nini hapa. Hapa nini sio gani?
Sanze.
Nini?
Chanzige.
Senzige. Mwingine ndio huyu wa kwanza, ndio huyu hapa huyu.
Huyu ndo alikuwa ameshinda kwenda shule. Huyu tunampa hela anaondoka kesho.
Sawa mheshimiwa.
Aende shule.
Ndio huyo mwingine wa kiume na yeye ndio yuko darasa la 5 hapo Sanze hapo.
Wewe uende shule kesho. Sawa? Uende shule, anaenda Tabora. Amesikia amefaulu yeye. Sasa amechelewa mwezi wa 3 hajaenda jamani.
Ameenda tu. Na kwa kweli wewe acha tu mheshimiwa.
Tulikuwa na dada yetu hapa alikuwa anamshughulikia. Na sisi wilaya darasa amejishikashika.
Ndio.
Aende kwanza hiki kidogo tunachompa, alafu tutafanya utaratibu akiwa huko kwa shule kwa sababu ameshachelewa.
Ndio. Sawa. Sawa mheshimiwa.
Ili asome aje akusaidie.
Amina. Amina mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais anataka aone kila mtoto wa Mtanzania anapata elimu.
Amina.
Ndio maana sisi tunakuwa wakali.
Na.
Wazaramo mnapenda kuchezesha ngoma kuliko shule.
Ni kweli.
Sio kwamba tunawapa misaada tunawasema, lazima tuambie ukweli.
Yeah.
Kuna mama mmoja kule Homboza amechezesha watoto ngoma mapacha 1,400,000, kutoa shilingi 46,000 kumlipia chakula, anasema sina hela. Ngoma wamecheza siku mbili, kanunua kitanda cha 5 kwa 6, kaweka godoro, kanunua na shuka lile la maua kaandika na likabati. Sasa we mtoto anaenda shule unampa kabati ya nini? Ina maana unamshawishi mwanao aolewe, umempa vifaa.
Yeah.
Ile pesa ya kabati, pesa ya kitanda, pesa ya godoro, godoro la 5 kwa 6, mtoto angesoma mpaka amaliza form 4. Sasa wakati mwingine Wazaramo, utamaduni wa wenu sawa ngoma, lakini mchezeshe mtoto wakati wa likizo, mchezeshe, lakini usimnyime fursa ya kusoma. Yule mama kauza mashamba, kakopa, kausha damu ili achezeshe ngoma. Watu wamekula, wamecheza, wameondoka, unabaki na mtoto hajaenda shule.
Na aibu.
Mimi nikushukuru wewe umemsimamia mtoto wako hajapata mimba mpaka anaenda shule.
Naam.
Na mimi nataka niwahakikishie kwa awamu ya sita huyu mtoto atasoma.
Naam kiongozi. Amina kiongozi. Nashukuru. Asante sana kiongozi wangu. Mheshimiwa,
Sasa twende nyumbani.
Sawa.
Ngoja twende. Hapo mwanangu umekula hii nzito hii.
Nzito.
Kata kona.
Yeah.
Usije ukagonga. Mkeo yuko wapi?
Mama yuko wapi? Mama njoo uondoke. Na haya magongo yake tunaweka huku sasa, leta hapa. Haya sasa yanakaa hapa.
Yeah.
Anaizingua mchape.
Na namchapa nayo kweli mheshimiwa.
Tandika kabisa. Mama njoo msukume mmeo. Njoo msukume mmeo.
Haya, nashukuru.
Haya.
Barikiwe.
Haya. Kila la heri.
Haya, amina kiongozi, asanteni.
Haya.
Heri.
Haya. Haya, bye. Haya. Mungu akubariki sana.